Na mambo vipi mtazamaji wa Kiraka Online TV? Nikushukuru sana wewe ambaye pia umechukua hatua ya kusubscribe Kiraka Online TV, lakini pia na kubonyeza alama kengele kwa ajili ya taarifa zaidi kutoka ndani ya Kiraka Online TV. Karibu hivi sasa tuweze kuhabarishana kwa upande wa michezo na hata burudani. Bwana, katika ligi ya NBC Premier League kumekuwa na hamasa ambazo pia ni baadhi ya vilabu vinapewa hamasa kwa kuahidiwa fedha endapo pia zikishinda baadhi ya gemu kwa upande wa Simba pamoja na Yanga. Lakini nikujuze kwamba kwa sasa moja ya vilabu ambao pia imeahidiwa pia weekend hii ni pamoja na klabu ya Mashujaa FC. Bwana, weekend hii siku ya Jumapili kuna mchezo kati ya Young Africans dhidi ya Mashujaa FC. Sasa uongozi wa timu ya Mashujaa FC wamewawekea bonus ya shilingi milioni 50 wachezaji wa timu hiyo kama wataifunga Young Africans. Mashujaa FC pia watatoa shilingi milioni 25 kama watapata sare. Kikosi cha Mashujaa FC kitacheza na Young Africans weekend hii, itakuwa ni siku ya Jumapili ya Februari 23 katika dimba la Lake Tanganyika. Hiyo ni hali ambayo pia ni mwendelezo kwa baadhi ya vilabu ambavyo pia vinaonekana ni underdog kwa upande wa Simba na Yanga, na ni mwendelezo wa hamasa kwa upande wa wachezaji ili kuhakikisha kwamba wanashinda mchezo kati ya Simba au Yanga. Sasa Mashujaa wao wamewekewa kitita cha milioni 50 endapo wakiifunga Young Africans, lakini pia milioni 25 endapo wakitoa suluhu sare yoyote iwe ya magoli ya 1-1 au ya 0-0. Kumbuka kwamba pia kikosi cha Yanga kimesafiri siku ya leo Ijumaa kuelekea pale Kigoma kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya Mashujaa FC. Wewe mtazamo wako ni upi kuelekea mchezo huu? Unaiona Mashujaa wakiifunga Yanga? Unaiona Mashujaa wakitoa draw? Unaiona ushindi kwa upande wa kikosi cha Yanga? Nini maoni yako? Endelea kudondosha komenti yako na endelea kuhakikisha kwamba pia Kiraka Online TV unaifuatilia kila siku kwa kubonyeza alama kengele kwa ajili ya taarifa zaidi, lakini pia share, subscribe, comment na kuhakikisha kwamba pia unaifuatilia Kiraka Online TV kwa taarifa zaidi.